Makao makuu ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, na hifadhi ya taifa ya Ruaha ni hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania. Ni hifadhi maarufu na eneo muhimu sana la uhifadhi katika mikoa ya nyanda za juu kusini, na eneo kubwa kilomita za mraba 20,226. Tukipakana na mkoa wa Iringa kwa sehemu kubwa, tukitawala zaidi upande wa Iringa, lakini pia tunapakana na mkoa wa Mbeya kwa upande wa kusini, na upande pia wa kaskazini tunapakana na mkoa wa Dodoma, na magharibi tuna mkoa wa Singida, hasa wilaya ya Malinyi. Yaani furaha kipekee sana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha leo kwa kupokea wageni takriban 500 kutoka maeneo mbalimbali nchini kupitia fursa hii ya Karibu Kusini. Ni jambo kubwa, ni jambo la furaha. Tumeongeza idadi ya Watanzania ambao wametembelea hifadhi ya Ruaha, lakini tunaamini tumeongeza pia mabalozi, kwa sababu kila mmoja aliyefika hapa kupitia fursa ya Karibu Kusini ataondoka na ujumbe fulani kuhusu hifadhi ya Ruaha na atakwenda kuitangaza Ruaha. Tunaamini kwamba baada ya ziara hii wako wengine wengi ambao watarudi kama mmoja mmoja, watarudi na familia zao, watarudi na marafiki, majirani, lakini pia katika maeneo ambayo wanafanyia kazi au biashara au shughuli zozote, watarudi kuja kutembelea hifadhi.
Tunaposema tutunze mazingira, leo mmejionea kwa macho, Ruaha imekauka kabisa. Sasa maisha ya hawa wanyama wazuri ambao tumekuja kuangalia yanaweza kuwa hatarini. Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga kuangalia namna gani sasa huu mto utakuwa una flow siku zote miezi 12 kwa mwaka, kwa maana kwamba yale matendo ya kibinadamu ambayo yanasababisha huu mto kukauka tunapambana nayo. Niwapongeze na kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mbeya, wenzetu wameanza kule Ihefu, wameweza kutoa watu kwenye chanzo cha mto huu, na tunaamini ndani ya muda mfupi maji yataanza kutiririka. La sisi watu wa Iringa tuna kila sababu ya kuunga mkono kuwatoa wale watu wote wanaotiririsha maji kwenye mashamba kinyume na utaratibu.
Mimi ningeomba sana serikali na utashi, yani tuwe na political, kitu kinaitwa political will, iweze kukubali namna gani ambavyo tunaweza kwa kweli tuka rescue hifadhi ya Ruaha. Kwa kweli mimi kama balozi ni wito wangu tupate utashi wa kisiasa na ule wa kijamii kwa ujumla, namna gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba huu mto Ruaha Mkuu unaweza kuweza kuleta maji ili hifadhi ya Ruaha iweze kukua.